Nategemea kuna zile za vikopo, kuna zile za pakti, sijui. Mi hata sijuagi, najuaga basi hayo mambo.
Sasa hapa sikiliza hapa. Hapa kwa sababu tuko wawili tupike tu cha moja kwa moja. Tunanunua zetu mayai.
Mchana na usiku.
Yaani hilo biliani kiazi yai. Tunanunua zetu mayai udugu wangu. Tunanunua zetu hizo biliani masala.
We,
Tukanunue sijui kuku wa kienyeji
wa kienyeji ndo mzuri.
au nyama ng'ombe, kati ya nyama ng'ombe.
Ah, mi sipendi bwana nyama ya ng'ombe.
Basi tutanunua kuku wa kienyeji. Kwa sababu hapa mimi kuna hela kidogo imeingia, yani leo tunadondosha biliani, tunakula leo.
Tutengeneze na juisi ya matunda pembeni, pembeni vitunda vindizi ndizi.
Umeme ilikuwa ni siulisha. Nitaweka hata wa 2000 tupate kuwasha lile friji.
Kweli utaeka?
Nitaweka 2000 tuwashe friji lile. Unasaga juisi mapema sasa. Oh, ukisagaga kidogo inakuwa tamu.
Utanifundisha, utanifundisha.
Ah, siku mbona ulisaga ilikuwa tamu?
Afadhali. Za saizi jamani.
Salama baba, kwema, karibu.
Kwema eh? Wazima kabisa.
Kabisa.
Sawa, sasa mimi sio mkaaji. Nimeongea na ile bendi. Fami na wenzie pale. Fami, Oblizi, Beni Melody wote wamekubali. Ehe, sasa wale bendi nzima. Wewe ulisema tu ishie kwenye 300,000, si ndio? Nimeongea nao mimi, wale wamekubali kwa 150,000.
Sawa sawa.
Ehe, kwa kwenye bendi pale tuliweka 300,000, kata weka 150,000.
150,000.
Ehe, ukumbi wamekubali. Ile kae hall yote. Ukumbi tuliweka 200,000, si ndio? Pale nimeongea nao. Mimi wananigea. Mimi si aliwata nimekwambia jambo lako gile nalibeba kama la kwangu.
Sawa.
Nalibeba kama la kwangu.
Sasa hapo kwenye ile 300,000 ya ukumbi, ile 50,000 kwenye inayobakia 150,000, ile 50,000 nakupa. Ehe, ili mambo mengine unayofuatilia iwe nauli kusaidia saidia.
Mtoto wewe, mtoto Mungu anakupa wewe.
Kwa hiyo pale 50,000 ile ile nitakupa.
Mungu anakupa wewe. Sawa. Sasa pale ukumbi mimi pale napewa bure ukumbi. Ehe, kwenye bendi kama nilivyokuambia tuliweka 300,000 lakini imekuwa 150,000. Jambo limeenda kwenye ehe, nimeongea na Shilole.
Watu wa catering.
Sawa. Sasa mara kwanza mimi nilikuwa naongea na Shabueti. Sasa Shabueti kasafiri kaenda Mombasa. Kwa hiyo itabidi niongee na Shilole. Nimeongea na Shilole kaniambia kwa siku hiyo atatengeneza kuna michele ya Mariam Basmati. Kwa hiyo pale atapika biriani, atapika pilau, atapika mandi.
Sawa sawa.
Kutakuwa na ndizi, kutakuwa na miogo kidogo, kutakuwa na maboga kidogo. Matikiti sio ya kusumbua. Unajua kuna shughuli nyingi mengi yanakuwa matikiti kuliko chakula. Alafu kuku nilikuwa najaribu kuongea na Maulidi.
Subirini kwanza. Yaani hiyo mipango yote mnaopanga shughuli ya nani?
Wewe hujamwambia kama una kitchen party?
Sikumwambia.
Ah, na ungemwambia mapema ili jambo lingekuwa zito. Lingekuwa zito. Huyu ana kitchen party usa anaolewa.
Mwezi wa ngapi?
Ah, yaani huyu akifanya kitchen party Jumamosi.
Yaani Jumamosi ya kesho kutwa.
Jumamosi kitchen party, Jumapili anaolewa.
Shoga yangu mbaya wewe.
Mbaya nini?
Mbaya. Yaani mimi nakaa naye humo ndani kila siku. Pika pakua.
Kachukua nyumba kubwa, kachukua ile nyumba kubwa pale stendi pale. Kachukua ile nyumba yangu kubwa ya stendi yote nzima, yeye na mwanaume wake watakuwa wanakaa pale, ile si ina geti.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unanikejeli shoga yangu, niambia tupike biriani mchana na usiku. Unanikejeli.
Sasa unakejeli unakula.
Hivi kukaa kote hivi kupiga stori, unaolewa unashindwa kuniambia. Ah, mi mchawi, mi mbaya kwako.
We aya, we mbaya ndio. Huyu wewe usitaka majina matatu ya mwanaume wake. Angekupa leo angeolewa. We bwana nisikilize, kama hujamwambia safi safi, na mimi nilitamani niliseme hilo mapema.
Sijapata kuona.
Mbaya jirani yako, mbaya mtu wako wa karibu. Kumbe wasomi bwana, wasomi. Ndio maana mimi kuna muda nasema hivi, hata kama uwe chizi kiasi gani, ila ukienda shule unapata maarifa. We umeona, afadhali sikilize, yule wewe asikusumbue kwa chochote, asikubalauze. Mimi nakwambia hivi, kwanza ukumbi tayari, uhakika tunao. Watu wa mapambo sasa wale, yule kataka kuleta tamaa. Akaniambia, maana mimi nimemwambia nataka shughuli iwe kama ya GSM. Umeona ile shughuli ya mtoto wa GSM iliyofanyika Mlimani City?
Niliona.
Sasa nataka yule mtu alivyopamba ndo apambe vile vile. Yule jamaa alianza mbali. Alianza 6,800,000, tumeshuka mpaka 70,000, mpaka 70,000.
Kakubali.
Mimi aliwata ni wewe gile.
Wewe ndio maana nimekupa hizi kazi.
Mimi aliwata ni ndio maana nikamwambia yule mtu. Kwa hiyo sasa hapo chakula shishi tayari, ukumbi tunao, watu wa mavazi.
Tayari.
Eti shoga yangu, kwenye hapo harusi yako kuna vijora?
Nimekuwekea pale nini? Kuna sare wale mawifi zangu watavaa kitambaa cha rangi moja. Kwa hiyo achana nacho. Ila ndugu zangu mimi kuna nguo watazivaa, wana sare ya kwanza, ya pili na ya tatu, zote nimekuwekea, nitakupa nikiingia ndani. Ila fanya mpango wa chakula nilokuambia biriani leo. Nikiingia
Kwa hiyo hivyo hapo hivyo ulivyoniwekea, yani mimi ndo nitoe hela.
hamna, nakupa tu.
Kweli sitoi hela.
Yaani zote tatu nakupa.
Asa sikia nikwambie, usiweke hiyo. Huyu alikuwa akasema kitu gani kile, sijui sijui kinanda, sijui kitu gani.
Live band ya.
Sijui live band. Ah, usiweke, eka Kigoma. Kigoma ndo kizuri. Unajua Kigoma ukiwa umevaa kijola amsha amsha nini, yani unajua unaamsha amsha.
Yaani katika sare zile hamna vijola.
Ah, yani hamna, kuna vitambaa.
Sio vitambaa, yaani ni magauni special yale kabisa. Kwa hiyo mimi nishakufiti kila kitu.
We yale makubwa ya 150,000, sijui 200,000.
Yale ya kushepu nyuma wanafiti na kamba, nishakuwekea kila kitu.
We usiniambie.
Sasa itabidi
Basi sikia nikwambie, mimi niambie tu hapa mtaani nianze kualika watu, waje watu.
sio uanze kualika watu baadaye twende kwa zama ukajaribu kiatu, maana mguu wako ni kwa siujui.
Kweli. Na pochi sina, si unaona kichwani ninunulie basi na wigi.
Yaani tukienda kwa zama tunamaliza. Pochi, kiatu, sijui urembo, sijui nini na nini.
Kaa ndondocha kaona jalala jipya.
Cheni.
Jinsi unavyojichekesha. Kaa chizi kaona jalala jipya.
Kajiandae twende Sinza kwa zama.
Hivi wewe baba mwenye nyumba, mbona unanichukia sana wewe? Da watu wana roho nzuri. Ndio maana nikanasikia sijui 300,000 ya ukumbi, sijui 300,000 ya kina sijui Ben Melody, sijui kafanyaje, sijui kumbe hiyo 300,000 unaitaka wewe. Wale wakina Ben Melody si ndugu zako? Hata mia uitoi pale. Leo hii ukasema 150,000. Hiyo 150,000 mwenzangu alikuwa anataka ichukue yeye. Hapo kwenyewe ananionea mimi donge kuniambia wewe kama utanunulia sijui kiatu, sijui utanifanyia, utanunulia wigi, sijui utanifanyia makeup, sijui utanifanyia. Hapo kwenyewe kiloo kinamuuma. Na ninavyokuambia anatamani hata leo niondoke. Hata leo anatamani niondoke. Yaani anatamani nigombane na wewe, nisiongee na wewe. Huyu baba mwenye nyumba.
Wewe achana naye, hizo pesa yeye nitampa kwa sababu yani amevaa uhusika mkubwa sana kwa sababu ndugu zangu wako mbali kama
Saizi unanionea wivu. Haya sawa. Kwani wewe huyu ndugu yako, si baba mwenye nyumba tu?
lakini ni mkubwa wangu afu ni mwenyeji wangu huku. Mi ndugu zangu wengi wako nje, ndio maana nimempa huyu majukumu hayo ya kusimamia. Kwa hiyo haijalishi, kwa sababu hata hapo alipofikia amenisaidia sana, hajanipiga. Fanya tuondoke, kajiandae na ehe, baba mwenye nyumba tuendelee.
Haya. Achana na uje ndaeka. Umeona sasa? Kama nilikuwa naongea na Tito yule Rasta kuhusu ulivyosema zile staili za ikweji ikweji yule.
Hata mimi mwenyewe nina rafiki yangu anaitwa Kizigo, na yeye anajua kucheza hiyo anayosema yeye. Anaweza kukaa na huyo rafiki yake wakijifundisha wanaweza wote wakacheza. Wasi wanafanya show, si umesema kuwa na show.
Kwa hiyo rafiki yako naye atataka shilingi ngapi?
Yaani rafiki yangu yule pale anaga hata bei. Yaani ukimpa 500,000 tu anakubali. Yaani hana bei.
Haya, Tito kasema yeye atakuja atakufundisha wewe na wale na mates wengine ili mpate kuingia.
Au umesikia Diva, mimi niwe medi. Yaani ni wa pembeni wako unajua ni amsha amsha yani niwe.
Ah, hiyo hapana. Hiyo hapana. Mimi kwa nakusikiza muda wote bwana, hiyo hapana bwana. Ah. Wanaokaa pale ni vitoto vichanga, sura zinavutia, zinamfanya bibi harusi husika hawe ng'ari ng'ari. Wewe kiza, wewe ni kiza, utakuja kumfanya ubibi naye afifie.
Mimi si kama besti wake, kama wale wanaume wanavyokuwa mabesti meni, mimi ndo na mimi nakuwa pembeni wake.
Hapana, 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 hapana.
Kwanza tutapendeza shoga yangu, tumefanana.
Muongo, muongo. Nisikilize, tusimamie pale pale. Ukumbi umepatikana, mziki umepatikana, bendi imepatikana, chakula shilole. Muona bwana, watu wa mapambo wamepata. Kijo amesema atakuja atakufundisha ile ikweji utacheza. Alafu sasa nadhani hapo inabakia si watu watakuja kutunza. Kwa liwepo gari la kubeba vitu. Tutaongea na huyu mpangaji yule mwaya nini yule mtu wa Mbeya yule Siana Kenta. Tutamwambia sasa lisiende, lipaki pale pale. Kwa hiyo huyu tunamwambia watu wa Munani kwani wametoa michango?
Achana nao.
Wametoa hajatoa?
Hawajatoa lakini nishafix tayari.
Wasipotoa mchango wa fedha,
Kwani lazima mwenyewe kashakwambia atafiksi, wewe unang'ang'ania michango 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 michango. Hapa sio Uswahilini.
Ba mwenye nyumba tutaongea.
Huyo sio Mswahili, ni mzungu mwenzio.
aya.
Wewe kama unataka shughuli uliyofanya kwako ndio utachangisha wewe michango, lakini yeye hawezi kuchangisha michango.
Tutaongea baadaye.
Hizo gauni tatu zinakutoa sasa ungenunua wewe, na unajua mwenyewe anakupa gauni za 2,000. Kwa hiyo zile tatu ni 600,000. Si bora akikupa hela. Zile gauni unavaa mara moja.
Nitavaa moja mbili nitauza kokote.
Unauza?